Bwana Yesu asifiwe sana. Ya hivyo basi tunaenda kuingia kwa neno la siku ya leo, vile Mungu ametumana na Yesu atatenda. Basi Mungu alikuwa amenituma kwa ajili yako siku ya leo. Alikuwa amenituma kwa ajili ya kuja kukuambia tu usichoke kumulilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't give up. Wakati wote ni vizuri kuzidi kujitolea na kumuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wakati unapomuita Mungu kunayo suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kuna wakati moja Mungu alinena na Samueli katika kitabu cha 1 Samuel chapter 7 verse 5. Wacha tuanze hapo 3, verse 3 up to 11. 1 Samuel 7 3 up to 11. Neno la Mungu inasema namna gani?
Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo maashtorethi yatoke kwenyu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Amen. Amen.
Mstari wa 4. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa mabahali na maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Mstari wa 5. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana.
Fika hapo kwanza. Bwana nabariki maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ilifika wakati mmoja Samueli akawaambia wana wa Israeli, ama akaambia nyumba ya Israeli akasema wamrudie Bwana, manake walikuwa wameenda kando na mapenzi ya Mungu, walikuwa wanafanya yale mambo ambayo hayastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati unafanya kile akistahili, uko mbali na Mungu, Mungu hayuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi huwa wanategemea mabahali, wanategemea vitu vya dunia, ambapo nao huwa wako mbali na Mungu. Wale hutegemea uganga na uchawi ama majini, basi hawakui karibu na Mungu, na huwa ni vigumu sana Mungu kuwatetea na kuwapigania. Basi Samueli akawaambia waondoe kila jambo ambalo lolote alistahili, waondoe hiyo miungu ambayo haistahili, waondoe chochote ambacho akistahili katikati yao. Naye Samueli akamwambia, nitawaombea kwa Mungu, naye atawapigania, atawatetea kwa mikono ya Wafilisti, atawapigania kwa maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi huenda kwa uganga wakifikiria ya kwamba kwa uganga ndio kuna suluhisho. Watu wengi huenda kutegemea miungu wakifikiria kuna suluhisho, lakini nataka kusema siku ya leo, ukimtegemea Bwana, ukimlilia Mungu, kuna suluhisho zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu choka na kutafuta Mungu, hata wengine huwa wanadai ya kwamba wameokoka, lakini unapata ameacha Mungu na ameenda kwa uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi, Wakristo wengi, watu wengi wanaojiita Wakristo kwa makanisa mengi, wengi lazima uende kwa uganga, hata wengine wani viongozi katika mahekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapata ule mtu anaenda kwa uganga ndiposa apate cheo. Kuna makanisa upigania cheo, wanapigania kuwa askofu, wanapigania sijui kuwa nini. Basi unapata wanaenda kwa uganga kwa ajili ya kupokea ile cheo. Wamemsahau yule wanamtumikia. Wengi wanasahau ya kwamba Mungu anaweza tetea watu wake bila uganga na uchawi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Najua naongea na watu wengi, millions of people, hata kwa mitandao. Manake wengi huwa wanatutazama wakiwa kwa maofisi, wakiwa kwa nyumba zao, kila mahali ulipo, sikia hii neno ni yako. Usimtegemee mwanadamu, usitegemee shetani. Shetani siku zote atakuaibisha, mwisho wake utaenda kwa aibu. Manake wakati wote shetani amekuja kuua, kuharibu na kuiba. Kwanza anaiba, anaharibu, tena anaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi ni vizuri ukatambue ni vyema kuondoa chochote ambacho kinaweza kuwa akifurahishi Mungu. Manake saa hii ninapoongea kuna watu huwa wameokoka, lakini wako na kakitambaa ya mganga bado wameweka kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wameokoka, lakini kuna karaba wameweka kwa mkono, wanasema inazuia kizunguzungu. Hiyo ni miungu. Kuna watu wanadai wameokoka, lakini lazima abusu msalaba kwa mdomo. Hiyo ni miungu. Kubusu msalaba ni miungu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi zetu ziliachwa kwa msalaba. Kwa msalaba tulikombolewa. So hatuna shughuli na msalaba tena. Kile tuko na shughuli nacho ni kile kilitendeka kwa msalaba, msamaha wetu, ukombozi wetu, kufunguliwa na kuokoka. Na mwana wa Mungu akasema yote imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi wanategemea miungu katika maisha yao, wamemweka Mungu mbali nao. Haleluya. Kuna watu hubeba hata tu vitu kwa vibeti vyao, wanaweka kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumsaidia biashara, sijui kufanya nini, kwa wallet unapata kuna kakitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweka pale kamsaidie, na akasaidii chochote. Maana wakati utaona shida utasikia ukisema oh Jesus. Sasa Jesus na kakitu kwako kwa wallet zinaingiana namna gani? Maana hako ni kwa uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mtu anafanya kile ambacho hakistahili na bado anataka Mungu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wameweka miungu kwa boma yao. Wengine wamesema wacha kwanza nitembee mpaka Tanzania kwa uganga, nilinde boma, halafu from there ndio niokoke. Hiyo ni kujidanganya tu. Sema amen. Lazima tuondoe miungu, lazima hayo madhabahu yavunjwe, hayo maagano yavunjwe, na Yesu awe katika moyo wako. Basi hayo madhabahu yakishavunjwa na Yesu kuwa ndani yako, ujua kwamba sisemi adui ataacha kujiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati utaacha hizo vitu vyote, wakati utaachana na uganga na uchawi, hapo ndipo shetani atajiinua na jeshi yake. Shetani hana haja na watu walio upande yake, hana haja nao. Ukiona shetani anakukimbiza, kuna kitu kizuri ndani yako, kuna kitu cha Mungu ndani yako. Ndio maana anajiinua pande hii, anajiinua pande ile, amekimbizana na wewe, jeshi yote imejiinua kwa sababu baraka zako ziko around the corner. Sema amen. Baada ya kuondoa hizo vitu zote, what happened? Kuanzia pale mstari wa 5.
Mstari wa 5, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana.
Amen.
Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana.
Ehe.
Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Mstari wa 7, hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti.
Ehe.
Mstari wa 8, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Ehe. Bwana bariki maandiko yake. Fika hapo kwanza.
Basi ikafika wakati Samueli akawakusanya wana wa Israeli mahali pamoja. Walikuwa wanaomba pale na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia Samueli, tuombee kwa Bwana ili tupate ukombozi. Na kwa kweli wakaombewa. Walipoombewa, basi hapo ndipo adui alijiinua. Wakati walikuwa wanaombewa, hapo ndipo adui akajiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ule adui aliposikia wale wana wa Israeli wamekusanyika pale wakiomba, basi wakaamua kushuka kupigana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule umekuwa na uamuzi. Wakati mwingi shetani anaweza jiinua, na wengi huwa wanaongopa kiasi ya kwamba wanarudi nyuma tena. Unasikia mtu anasema area wakati ule sikuwa nimeokoka, na anarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisharudi nyuma anashikwa mateka na shetani. Kama pepo moja ilikuwa imeenda, inachukua pepo ingine saba, inarudi na kukukamata vizuri. Ndio watu wale, ndio sababu unaona watu wale washaijaribu kuokoka na wakarudi nyuma, maisha yao huwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni heri hata usiokoke, iko afadhali, maana kuna matumaini ya uokoke na ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu atende makuu kwa ajili yako. Basi Wafilisti waliposikia wana wa Israeli kuna mahali wamekusanyika, basi wakaamua kushuka kupigana nao. Naye shetani akawa amejinua kwa wana wa Israeli, wakaanza kuongopa. Lakini kulikuwa na mtumishi wa Mungu katikati yao ambaye alikuwa anawaombea, ambaye alikuwa anawatia moyo, anawaambia msiongope, maana Mungu yuko pale kwa ajili hawapiganie na watetee. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaongopa. Ni kitu gani unaweza kuwa unaongopa? Kwa sababu ati uliokoka na kuna jaribu imetokea, hati unataka unaongopa. Nini unastahili kufanya? Solution ni gani? Wakati umeokoka, majaribu yamejinua. Wakati umefika mahali panapostahili, unaona mambo yanajinua, unastahili kufanya nini? Wana wa Israeli wakaambia Samueli, endelea na kutuombea. Haya, tusome hapo mpaka namba 11.
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga gurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Mstari wa 11. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari.
Bwana bariki maandiko yake. Basi wakati ule Wafilisti walishuka kwa ajili ya kupigana na wana wa Israeli. Basi wana wa Israeli walikuwa wamerudi kwa Bwana, walikuwa wamemrudia Mungu kwa mioyo yao yote. Wakawa pale wakiomba, wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana, usiache kutuombea kwa Bwana, zidi kuomba. Na pale Wafilisti wakashuka ili kupigana na wana wa Israeli. Mungu akatazama akiwa mbinguni, akaona vile wana wake wanapomlilia, vile wanapomuita, jinsi wamekatana na maroho ya uganga na uchawi, jinsi wameangusha kila madhabahu. Basi hata haikuwa na haja wana wa Israeli wafanye kazi mingi, Mungu akashuka mwenyewe. Kuna wakati mwingine Mungu atashuka mwenyewe kwa ajili ya kukutetea kwa maadui, kwa ajili ya kukupigania kwa maadui. Basi akaachilia mgurumo mkubwa ukaipiga Wafilisti. Haleluya! Wakachanganyikiwa, wakatawanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natabiria maadui wako wakatawanywe, maadui wako wakatetemeke, wa maadui wako wakachanganyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Natabiria maadui wako kuchanganyikiwa, natabiria kupigwa na mgurumo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili wasije wakapata nafasi kwako. Hiyo neema itawale juu ya katika maisha yako. Haleluya. Basi Mungu akashuka kuwatetea na kuwapigania.
Naye Mungu akasimama kwa ajili yao na wakawa na ushindi mkubwa kwa ajili ya kumlilia Bwana, wakapokea mafanikio. Yesu akawatetea kwa njia zote. Sema amen. Basi mara nyingi maadui wanaweza wakajiinua, hao waganga wakiona umemrudia Bwana wanaweza wakaanza kujiinua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui ni hata ule ako karibu nawe, mtu yote ambaye ameona umeokoka na akaanza kukasirika na wewe, ujue huyo ndiye adui wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue huyo ndio mtu ambaye alikuwa anafurahia wakati ulikuwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kabla Mungu aja nihakikishia wito wangu, manake alisema aliniita kabla, ama alinichagua kabla sijazaliwa, na ikafika wakati akaniita akaniambia, sasa enda ukanitumikie. Kabla hajaniita nilikuwa mlevi, nilikuwa nakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naenda kwa uganga. Kuna wakati nilienda kwa mganga fulani akanitengenezea kitu kazuri sana, nilikuwa natembea nayo. Sasa mimi najiuliza hii kitu sasa inafanya kazi aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilienda hivi nikaangalia mahali kuna takataka nikatupa hapo. Na sikuwa nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo nilikuwa nakunywa pombe, watu walikuwa wananipenda. Nikifika nyumbani, hey, haleluya, hey, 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 umekuja. Majirani wananisalimia tena kwa furaha, unaona tu wana smile, kumbe wana smile vile wamenifinyilia mimi ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakawa wananipenda kwa sababu mimi ni mtu wa dunia, mimi sijaokoka, sina ulinzi. Wakiachilia kamshale, labda Yesu alikuwa anaachilia neema kwa sababu alikuwa already amenichagua, labda ananizuia nisiumie, nisiangamizwe. Sema amen. Wakati ule nilitangaza nimeokoka, ninampenda Yesu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Maadui wakanitoroka, wale walikuwa wananisalimia kwa furaha nyumbani, furaha ikaisha, ikaisha. Inaweza isha, na inaweza kuwa hata ni mzazi wako tu. Inaweza, mimi sisemi mzazi wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa ni anko wako, inaweza kuwa ni ndugu yako, inaweza kuwa ni auntie, hata sister, inaweza kuwa ni jirani wa karibu ambaye ulikuwa ukifika hivi amefika tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ule nilitangaza wokovu, wakatoroka. Labda siku ile ulitangaza wokovu, kuna watu sasa wanakukemea, wanakuambia tuelewe ulienda wapi, wewe hatukuelewi vizuri. Ujue hao ndio walikuwa wanarusha mishale kwako, na kwa sababu umeokoka, kuna mgurumo umeachiliwa kwao, kuna mishale imeachiliwa kwao, kunao wanaenda kuangushwa. In the name of Jesus, sio neema itawale juu yako. Yesu akakupiganie, Yesu akakutetee, maana ni mwaminifu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hukosa kuokoka maana wanaogopa marafiki. They are driven by their friends. Wamenaswa mawazo, anakataa kuokoka. Kumbe huyu rafiki yeye anatajirika akipita kwako, alishashika nyota yako, alishashika maisha yako, so amekuweka pale ndio usije ukaokoka, baraka zake zikapotea. Kuna marafiki ambao si wa kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa na marafiki kama hao ambao kama ukunywi pombe wanakutafuta, kama siku hiyo hujatokea mtaani wanakutafuta na wanaenda wanakununulia. Kwa nini wanakupatia za bure? Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda wanatumia nyota yako, labda wanakutumia wewe kwa ajili ya kupokea kile wanahitaji. Manake wewe una nyota kubwa, manake wewe ni wa kubarikiwa, wewe ni wa kufunguliwa. So wako pale wakukamate kwa mambo mazuri, kwa maneno mazuri, na unakosa kuokoka kwa sababu unawaogopa ili usionekane mjinga. Lakini nakueleza ya kwamba haya uokovu onekana ujinga ndio werevu mbele za Bwana Yesu Kristo. Maana pale utatenganishwa na hayo maroho ya uganga na uchawi, utatenganishwa na hizo vifungo, hayo maagano hayatafanikiwa. Wana Wale Wafilisti waliposikia wana wa Israeli wamekusanyika pamoja na wanamuomba Bwana, basi wakawa wamesikia vibaya sana na wakajiinua kupigana na wana wa Israeli. Walipokuwa karibu kuwakaribia, nguvu za Mungu zikashuka. Kuna mtu anapiganiwa leo. Uendelee kumlilia Bwana, usiache kumlilia Bwana, usiache kumuita Yesu, maana kwa kumuita naye atatenda kwa ajili yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka pale panasema usiache kumlilia Bwana. Number 8. Some hapo. Number 8.
Mstari wa 8 wasema, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba hatuokoe na mikono ya Wafilisti. Ni wakati wa kumlilia Bwana, ni wakati wa kumrudia Bwana. Mungu ana uwezo wa kukuokoa kutoka kwa mikono ya maadui. Yesu anaweza akakupigania. Yesu anaweza leta amani kwa nyumba yako, maana adui amesababisha msiwe na amani katika boma. Adui amesababisha usipokee kazi nzuri. Adui amesababisha ukipata pesa inaishia kwa mikono. Adui amesukuma maroho kwako kiasi ya kwamba hata uelewi unaenda mbele ama nyuma, umechanganyikiwa, hujui uende kwa Yesu ama uende kwa mganga. Wakati utaanza kumlilia Bwana, wakati utamrudia Mungu, naye atakupigania na atakutetea. Na tabiria watu wa Mungu wakapiganiwe, watu wa Mungu wakatetewe. Kuanzia leo Yesu akakupiganie na akapigania familia yako. Yesu na akaachilia mgurumo kwa ajili ya maadui, wakaanze kutawanyika, wakaanze kuchomeka na kuteketea kwa nguvu za Mungu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yesu na akakupigania kuanzia sasa. Hao wanaojiinua kinyume kuzuia masomo ya watoto wakutane na nguvu za Mungu.
Yes, Lord. Yes.
Hao wanaojiinua kuzuia baraka zako wakutane na nguvu za Mungu.
Amen.
Hao wanaojiinua ili wazuie kazi ya Mungu ndani yako wakutane na nguvu za Mungu.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Yesu akakupiganie, Yesu akakutetee, Yesu akatende makuu kwa ajili yako, Yesu akafungue njia zako. In the name of Jesus. Simama mbele za Bwana. Basi Yesu amesema tuzidi kumtafuta, tuzidi kumlilia, naye hako tayari kutenda mambo makubwa kwetu. Tusije tukatishwa na shetani tukakoma kumlilia Bwana. Maugonjwa yasisababishe tuache kuingia katika nyumba ya Bwana na kumuita. Shida isije ikasababisha tukose kuingia kwa nyumba ya Bwana na kumuita. Chochote kinaojiinua kinyume nasi kisije kikasababisha ukaacha kumlilia Bwana katikati hayo majaribu. Wakati unapomuita Bwana, hapo ndipo anaachilia miujiza, hapo ndipo anaachilia baraka zako kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya kutetewa, kwa ajili ya kupiganiwa. Hapo ndipo Mungu anaachilia neema, anakuondoa kwa umaskini, anakuondoa kwa kuteseka, anakuondoa kwa kuhangaika, na Yesu anatenda kwako. Wakati unapomlilia Bwana, Yesu ataachilia ulinzi wa kipekee. Hautanyongwa na mapepo tena, maroho haitajinua tena. Zidi kumlilia Bwana, hata kama unaona mambo inaenda namna gani, unajitolea kwa nyumba ya Bwana, unajitolea kumuita, maana wale ambao unajitolea kumuita Bwana ndio upiganiwa na kutetewa. Neema ya Bwana itawale juu yako. Yesu akakutetee na akakupiganie in the name of Jesus. Hallelujah. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako ikatawale Bwana, ukatende kwa kila mmoja wetu. Naomba ukatupiganie na kututetea. Neema yako ikatawale kwa kila mmoja. Majaribu yanaweza yakajiinua kwetu Bwana. Unasema ya kwamba utaachilia mgurumo na yatapata nafasi katika maisha yetu. Bwana, utatupigania na kututetea. Roho Mtakatifu tawala sasa, tuongoze kwa utukufu wako wa kipekee. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. If Hivyo basi, wanaotutazama kwa mitandao, karibu sana katika ibada zetu. Wote ambao mlikuwa mnatutazama pale, najua kwamba mmebarikiwa. Yesu ametenda kwako, jinsi ametenda kwa wale tuko hapa, hata kwako Yesu ametenda. Hivyo basi, zidi kumwita Bwana, zidi kumlilia. Nao maadui unawaona, mgurumo unaenda kushuka na watanyamazishwa, hawataongea tena, hawatajiinua kwako tena. Yesu atakutetea na atakupigania. So zidi kumlilia huyu Yesu ili azidi kutenda makuu katika maisha yako. Amen. God bless you. Amen.